Na niwapongeze pia watu wote ambao kwa kweli wamekuwa mstari wa mbele katika kuhamasisha vuguvugu la kudai haki, demokrasia pamoja na utawala wa sheria kwenye nchi yetu. Na pia niwapongeze Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kipekee kabisa kwa kuanzisha vuguvugu hili la maandamano ya tarehe 24, maandamano ambayo yameitikiwa kwa kiwango kikubwa sana na wananchi walio wengi. Kwa hiyo kinachopaswa tu kufanyika kwa sasa ni kuhakikisha tunaepuka mitego yote ambayo inaweza ikatufanya tukaonekana kwamba tulikuwa tunafanya maandamano haya kwa njia ya kufanya vurugu, kwa sababu najua nimesikiliza press conference na Chadema wamekubaliana maandamano hayo yafanyike kama ambavyo sheria inaelekeza. Sasa inawezekana wakawepo watu wachache wakawa wamepangwa kwa ajili ya kuja kuyahujumu hayo maandamano ili yaonekane kwamba ilikuwa ni forum ya kusababisha fujo na vurugu. Maadamu tayari tumeshaweza kufanikiwa kutoa elimu kwa mamlaka inayohusika mpaka wakakubali kwamba maandamano sio fujo, sio vita, basi tunapaswa kutumia fursa hii kama somo zuri kabisa kuhakikisha kwamba nyakati zingine ambapo tutahitaji kutumia wasaa wa kisheria kuhakikisha kwamba tunatumia na kufurahia haki zetu za kikatiba kama maandamano, tunazitumia bila kikwazo chochote. Nimeona nianze na utangulizi huo kwa hatua hii kwa sababu ni muhimu sana ikafahamika hivyo. Lakini jambo lingine la muhimu, ningependa pia nitumie wasaa huu kumwalika Albert Chalamila ambaye ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam maandamano kwa sababu yanamuhusu. Maandamano haya yatakuwa yamebeba ujumbe mkubwa sana, ujumbe unaohusu utawala wa sheria, ujumbe kuhusu kutokutumia vibaya vyombo vya dola kwenye ukuaji wa demokrasia na shughuli za kisiasa. Na hii ni changamoto kwake kwa sababu kesho kama Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na vikosi vingine visipojitokeza kutufanyia usafi, tunajua mvua imetuletea mafuriko, mafuriko ambayo yamekuja na makokoro na matakataka mengi sana kutoka huko katika milima ambayo ilikuwa inamwaga maji mjini. Kwa hiyo tunatarajia jeshi kesho likafanye usafi ili tarehe 24 watu watakapokuwa wanaandamana wapite katika mazingira yaliyo safi. Vinginevyo itaonekana ilikuwa ni tishia toto, ilikuwa ni kujaribu tu kulihamasisha jeshi katika mazingira ambayo ni kinyume cha sheria ili lijize katika shughuli za raia kama maandamano. Hilo jambo la pili. Lakini jambo la tatu ambalo pia niliona ni muhimu niliseme katika fursa hii ni kwamba kubwa sana ya walioko kwenye mamlaka hasa Chama cha Mapinduzi na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vichukue muda kujifunza sheria za nchi, vichukue muda kujifunza elimu ya uraia, kwa sababu katika siku za karibuni kabla hatujafikia mwafaka kwamba tunakwenda kufanya haya maandamano, kuna propaganda nyingi sana zilikuwa zinafanywa na viongozi wa serikali na viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa mfano utasikia katibu mkuu mpya wa Chama cha Mapinduzi ndugu Nchimbi anasema Chadema kwenda kuhamasisha maandamano na kukataa mazungumzo ni dalili ya woga. Watu hawahitaji mazungumzo kwa sababu mazungumzo watu wameshayafanya ndani ya bunge kwa kupeleka maoni yao kwenye kamati ya utawala, sheria na katiba, kamati ya kudumu ya bunge, lakini wameona mwitikio na dimina ya kamati ile ilikuwa sio kuzingatia hayo maoni. Sasa unataka mazungumzo gani mengine wakati tayari watu wamekwenda bungeni, wamekuletea maoni kwamba sisi tunataka sheria zitakazotungwa zije kwa ajili ya kututumikia sisi na sio sisi tutumikie sheria. Umekataa. Wanakuambia sasa wanatumia njia nyingine ili kuhakikisha hayo maoni yanaweza kuwa ni sehemu ya sheria. Unawaita waoga. Mimi nadhani waoga ni wale ambao wanakimbilia kutumia jeshi, wanakimbilia kutumia polisi. Na CCM katika hili hawawezi kukanusha, kwa sababu aliyewahi kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Dr. Bashiru Ali Kakurwa aliwahi kusema kwamba CCM yenyewe itaendelea kutumia dola ili kubaki madarakani, na kamwe hawezi kuacha kufanya hivyo, kwa sababu ukisha iachia dola. Sasa misimamo kama na viongozi wengine kama kina Makonda ni misimamo iliyokwisha kupitwa na wakati. Huu sio wakati wa kuhubiri amani na utulivu. Hizo ni sera za miaka ya 80.
Hivi watu wanataka kusikia ni namna gani watawala wanaweza kuhakikisha kila Mtanzania anapata haki. Ukishakuwa na haki huhitaji kuhubiri amani, amani itakuja yenyewe tu, kwa sababu amani ni zao, haki ni zao. Unapomsubiri kwa amani na utulivu, hazungumzi haki. Manake huyo mtu amejiandaa kukwamisha haki kwa kila mtu bila kuangalia sura, na wanaoumia ni wale watu wa hali ya chini. Kwa hiyo maandamano haya ni fursa sio tu kwa Chadema, ni fursa sio tu kwa wanaharakati, ni fursa sio tu kwa watu gani, ni fursa kwa CCM wenyewe, kwa sababu wanaoumia na bei ya sukari, wanaoumia na bei ya mafuta ya petroli na dizeli kuwa juu, wanaoathirika na katika hii ya umeme, wanaoathirika na ubovu wa miundombinu kipindi cha masika ni Watanzania wote bila kuangalia itikadi. Na vitendo vya ukandamizaji wa haki, vitendo vya kibaguzi, ni bora mkafa kuliko kuendelea kuishi lakini naisifia CCM ambayo kwa kila siku inaendelea kuumiza maisha ya watu kwa kuwabambikizia watu kesi, kwa kuwafunga watu bila kufuata utaratibu, kwa kuiba rasilimali za nchi hii na mambo mengine mengi ya hovyo ambayo kwa kweli nikisema niyaorodheshe hapa muda hauwezi kutosha. Kwa hiyo viongozi wa dini, simameni katika nafasi yenu pasipo upendeleo. CCM ni waumini wenu, Chadema ni waumini wenu, ACT Wazalendo ni waumini wenu. Wanapokosea waambieni bila kupepesa macho. Hakuna mnachokitarajia nyie kutoka kwa CCM zaidi ya utawala bora. Hakuna mnachokitarajia nyie kutoka kwa Chadema zaidi ya utawala bora unaoheshimu haki za watu. Kwa hiyo ikifika mahala mkaonyesha pengine kuna maslahi mengine tofauti na utawala bora na haki kwa watu, mtakuwa nyie sio mawakala wa Mwenyezi Mungu bali ni mawakala wa shetani kama walivyo mawakala wengine. Kwa sababu nimesikia kuna baadhi ya viongozi wa dini wametumika kukebehi maandalizi ya maandamano haya. Na maandamano haya, hii ni njia moja tu ya kuweza kufikisha, ni njia moja ya kufikisha hisia za watu kwa namna ambavyo hawaridhiki na mambo yanavyoendeshwa. Ziko njia nyingi tu. Sasa kama wafikiria jeshi linaweza kuzuia hisia za watu, mimi nadhani utakuwa ni mtazamo potofu sana, sababu utatumia jeshi katika njia zote. Watu wako kwenye mitandao ya kijamii. Leo nimemsikia mkuu wa majeshi anazungumzia kuhusu masuala ya watu kutumia vibaya mitandao. Sio kazi ya jeshi hiyo. Na kama kuna mtu katumia mitandao vibaya, apelekwe kwenye vyombo vya sheria kuliko kugeneralize kwamba mitandaoni kuna watu ambao, au mtandao ni platform ambayo inatumika pengine kuvunja sheria za nchi. Tuwaone wanaovunja ni kina nani. Na mwisho, Mheshimiwa Rais Samia ameliagiza jeshi lijiandae kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu mwakani. Nataka nimkumbushe Rais Samia kwamba nchi hii haijaingia kwenye mfumo wa vyama vingi jana. Imeingia kwenye mfumo wa vyama vingi tangu mwaka 1995, uchaguzi ambao kwa maoni ya CCM wamedai mara zote ulikuwa ukifanyika kwa uhuru na haki, na marais wote waliochaguliwa kwenye chaguzi hizo wanadai walikuwa wakipatikana kwa uhuru na haki. Sasa kama ndio hivyo na huo uzoefu ni sahihi, kwa nini jeshi leo liambiwe likajipange lijiandae eti kwa sababu uchaguzi unahusisha vyama vingi? Vyama vingi sio vita. Kama wanafikiria kwamba vyama vingi ni vita, basi wavifute, kuliko kuanza kutisha watu, kuwafanya watu waishi kwa hofu, kutumia rasilimali za nchi vibaya, kuwalipa watu kufanya kazi ambayo kimsingi sio majukumu yao ya kikatiba. Dada Maria, mimi sitaki kumaliza muda mwingi kwa sababu najua leo watu wako wamepanda wengi hapa kwa ajili ya kuweza kutoa maoni yao. Masaa yamebaki machache sana kabla hatujaingia kwenye haya maandamano. Nikurudishie kipaza sauti ili na wengine waweze kupata nafasi kwa muda utakao kuwa nimeubakiza, ili tuweze kupata mawazo mbadala atakayoendelea kutuimarisha kwenye hizi harakati za kudai mabadiliko katika nchi yetu. Nakushukuru sana na naendelea kufuatilia mjadala kwa kadri utakavyokuwa ukiendelea. Asante sana dada.